Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha tena wafuatiliaji wangu wa nje pamoja na ndani ya nchi wanaendelea kunifuatilia Dr. Sebuse ambaye naendelea kuwapa mambo makubwa, mambo mazito. Na leo nimewaletea silaha ya nguvu, silaha kubwa sana, silaha kubwa sana. Hii ni silaha. Huu ni mti wa silaha, huu ni mti wa vita, huu ni mti wa ushindi. Huu ni mti wa kushinda kila jambo. Huu mti usioshindwa. Huu mti ni wa kukomesha uchawi wa aina yoyote. Huu ni mti wa kukomesha maadui zako wa aina yoyote. Huu ni mti wa kufungua vifungo vya aina yoyote. Huu mti ni kinga ya kujikinga na uadui na ubaya na uchawi wa aina yoyote. Ni mti wa nguvu sana, ni mti mkubwa sana, ni mti mzito. Ndugu yangu, haya ni masomo mazito, masomo makubwa. Nawapa waziwazi bila kuficha. Siwezi kuficha, nawapa na wasaidia wengi. Wewe uko nyumbani, hebu kaa, chukua kalamu na karatasi. Hebu nisikilize Dr. Sebuse na iangalie picha ya mti huu vizuri. Ndugu yangu, nakupa kitu, nakupa vitu vikubwa sana. Hebu nakuomba subscribe. Subscribe kwenye channel hii. Ndugu yangu, mambo mazito, mambo makubwa sana nakupa waziwazi. Hebu nenda. Nenda nifuatilie vizuri, nenda nifuatilie vizuri kwa hichi ninachokuelekeza. Hebu nifuatilie vizuri, kisha utakwenda kutafuta mti huu. Nimekuwekea picha yake hivi. Hebu tena nenda katafute mti huu ndugu yangu, nakupa faida. Hii ni faida kubwa sana, sijawahi kuitoa. Sijawahi kuitoa waziwazi. Na huu ni mti mkubwa sana, mti mzito. Ukiuona popote usiuache ndugu yangu, nakwambia usije ukaacha mti huu. Nakwambia kwa sababu kumekuwa na matatizo, wezi wamezidi. Wezi wamezidi, wachawi wamezidi, watu wamefungwa. Unaweza ukakuta katika watu 10, watu 7 wamefungwa, watu watatu unajikuta wako sawa sawa. Ndugu yangu, umefungwa wewe, unahangaika kila siku, wachawi wamezidi kukuandama wewe. Kila siku lali usiku. Kila siku ndugu yangu, vitimbi vitimbi katika biashara yako. Unaanzisha biashara zinakufa. Unaanzisha jambo lolote unaolianzisha wewe basi linakufa. Mambo yako hayaendi, miaka nenda rudi, hakuna unachokipata, hakuna unachokivuna. Una mashamba unalima kweli maeneo makubwa, lakini hakuna unachokipata. Uchawi umezidi. Unaweka kibanda chako vizuri, unafanya biashara yako nzuri, wezi wajinga wajinga wanakuja wanakuibia, wanavunja katika nyumba. Leo nimewaletea silaha kubwa sana. Hii ni silaha kubwa sana ndugu yangu, hebu nakuomba subscribe kwa sababu naeleza vitu vikubwa sana. Naeleza mambo makubwa sana, mambo mazito. Nitaendelea kuwapa faida hizi kwa sababu sichoki, nataka watu wanufaike, nataka watu wafaidike kupitia channel hii ya Dr. Sebuse. Ipo siku moja ndugu yangu utanipigia simu na kunishukuru juu ya kitu hiki nachokupa leo, juu ya somo hili nalokupa leo. Hili ni somo zito, somo kubwa. Huu ni mti mkubwa sana, mti mzito. Sijawahi kuwapa vitu kwa moyo wote kama navyowapa mti huu. Huu ni mti mkubwa wa heshima. Huu mti unaitwa mkomeshongo ndugu yangu. Wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi, uko kokote, hebu chukua kalamu na karatasi, nisikilize maelekezo haya ninayokupa. Ikiwa wewe umefungwa, umetumia kila aina ya dawa hakuna, uolewi, unahangaika kuoa, unahangaika kufungua mambo yako hayafunguki, riziki zako hazifunguki, umehangaika kila sehemu, mti huu basi ni kiboko yake. Umetumia kila aina ya dawa kwa ajili ya kuwadhibiti wezi na wanyama wabaya katika mashamba yako ama katika biashara yako. Wezi wanakuhangaisha, wanakusumbua. Kwenye mji wako wezi, wachawi, watu wabaya wanakusumbua. Hebu ndugu yangu nisikilize maelekezo ninayokupa haya. Huo mti kwenye picha unaitwa mkomeshongo. Kazi yake ni kuwakomesha wabaya, wezi, uadui, kesi. Kesi imekuandama, inafikia hatua mpaka unaona kabisa kwamba hapa nashindwa. Huu ni mkomeshongo, unakomesha kila aina ya jambo, ubaya, uchawi wa aina yoyote unaua. Hebu nakuelekeza, hebu andika kitu hiki ninachokuelekeza ndugu yangu. Subscribe kama hujasubscribe, mambo mazito makubwa nazidi kukupa. Ikiwa wewe unahitaji kupata namna ya kutumia mti huu, namna gani unaweza ukautumia mti huu wa mkomeshongo katika kuvunja kila aina ya ubaya, uchawi, uadui, kesi, vifungo vya kila namna, tafuta kaa la moto. Tafuta kaa la moto pamoja na maji kidogo utachukua, utakwenda katika mti huu ukiwa na sadaka aina yoyote. Tafuta mtama, tafuta unaweza ukatafuta nafaka aina yoyote ama mchele. Fika katika mti huu, utapiga hodi, utabisha hodi. Bwana, mie nimefika, nimekuja hapa, Na matatizo kaza ya kaza yananisumbua, na kesi siolewi mimi, mambo yangu yamefungwa, riziki zangu haziendi, wachawi wananisumbua, na vita na maadui ya watu wananisumbua, nasumbuliwa na wezi mimi, wamezidi, nasumbuliwa na wachawi, nalima mazao sipati mazao mimi, kila kitu changu kimekufa, mfarakano kila siku, mambo hayaendi. Nimekuja hapa kukuchukua mkomeshongo, ukanikomeshee ubaya wa aina yoyote, uchawi wa aina yoyote, nataka ni uzime. Kesi ya aina yoyote inaonisumbua mimi na nikabili mimi, nataka niizime. Nimekuja hapa na kuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mti wewe mkomeshongo, unikomeshee maadui, unikomeshee wabaya, unikomeshee uchawi, utoe uchawi wa kila namna. Utafika pale, ukifika ndugu yangu katika mti ule, basi utachimba mzizi wako. Ukishachimba mzizi wako, utachukua kaa la moto, utaliweka katika mzizi wako. Utasema kuanzia leo nazima uchawi, nazima ubaya, na wazima maadui, nazima chokochoko za wezi na wachawi. Utazima ndugu yangu kwa kutumia maji yale, utazima katika mzizi ule. Baada ya kuzima, utachukua mzizi wako pale, utaondoka, utakwenda nyumbani, utautengeneza vizuri mzizi wako vizuri, hakikisha unaukausha sawa sawa, utautwanga, utapata unga wake. Ukishapata unga wake, ikiwa wewe umefungwa, njia zako zimefungwa, mambo yako hayaendi, utakuwa unatumia kuoga, tumia kuoga kufungua njia zako. Ndugu yangu, uchawi wa kila namna, umetumia dawa, kila aina ya dawa, umerogwa wewe kwamba usipate mtoto, unahangaika kila siku wewe, hebu oga dawa hiyo ndugu yangu, utanipa majibu, utanipigia simu, Dr. Sebuse bwana, kwa kweli alhamdulillah, mashallah. Na ikiwa unahitaji dawa ya mkomeshongo ambayo imeshaandaliwa, inshallah basi nipigie simu kwa namba zangu hizo, utaipata dawa yake. Ikiwa umefungwa vifungo vya kila namna, upati mtoto, imekuwa shida wewe kwamba biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi, hebu oga, tumia kuoga. Utaoga asubuhi, utaoga na jioni. Utakuwa unatumia kujifukiza pia, utajifukiza dawa hiyo asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako, riziki zako zitafunguka. Unataka kuwakomesha wezi? Unataka kuwakomesha wezi na wabaya, wabaya wako wanakusumbua, mkeo anakusumbua, kwa kutumia dawa hii ni hatari. Ni zindiko kubwa sana. Ni zindiko kubwa sana, ni balaa kwa kutumia tu mizizi yake, lakini kuna vizimba vyake ambao utachanganya. Ndugu yangu, hebu nipigie simu. Nipigie simu uniulize nafanyaje hapo. Lakini kwa wezi utachukua dawa yake hiyo, utachanganya na vizimba vyake. Ukishachanganya na vizimba vyake utachukua na chungu. Ukishachukua kile chungu utakoka moto vizuri ikiwa umeibiwa. Ikiwa umeibiwa, unataka vitu vyako virudishwe. Utachukua na vitu vizimba vyake vile utachanganya, utakuwa unakoka moto. Kwa namna ule moto utakavyozidi kuwaka, basi ndio kule adui yako atazidi kuwaka. Lazima arejeshe kitu chako alichokichukua, kama ni mwizi. Kama ni mwizi. Lakini ukichoma katika mji wako, ukiwa unachoma katika mji wako, lakini ukichanganya na vitu fulani ukaenda ukazika katika mji wako, hakuna mwizi, hakuna mchawi atakayeingia. Hakuna mwizi, hakuna mchawi atakayeingia. Utakuwa umemkomesha mchawi, utakuwa umemkomesha mwizi. Oga, nenda katika kesi, unasumbuliwa na kesi imekukabili, oga, nenda. Ndugu yangu, utasikilizwa, utavunja kesi, inavunja kesi, inavunja ubaya, inafunga mke. Ni hatari, ni balaa, ni zindiko kubwa sana. Na kuomba usubscribe katika chaneli yangu. Ukiwa una swali, una shida, kuna sehemu hujaelewa, unahitaji dawa hii ya mkomeshongo, unahitaji kufanyiwa zindiko, unahitaji kuzindika nyumba yako dhidi ya wezi na wabaya, unahitaji dawa mbalimbali, uko ndani ya nchi, uko nje ya nchi, basi nipigie simu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaweza kutumia dawa kokote ulipo na utaweza kupata tiba. Nafanya visomo kwa njia ya simu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kuomba subscribe katika channel yangu. Ni mimi Dr. Sebuse ambaye naendelea kuwapa masomo haya, masomo ya nguvu. Unahitaji somo gani niendelee kuelekeza? Unahitaji mti gani nielekeze faida zake? Inshallah basi nakuomba ucomment hapo na ulike. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutafanya kwa uwezo na namna Allah alivyonijalia.